Yo, mambo vipi? Ya, mi niko poa. Hope pia wewe uko poa, Mungu anaendelea kukulinda. Leo nataka kuongelea kuhusu best security companies in Qatar. Labda kama unataka kusafiri ama uko katika process yako ya kupata visa ama uko na visa na unakuja Qatar kwa kazi ya security guard. Kwa hivyo kabla sijataja majina hayo ya hizo kampuni, je, tukiongelea kuhusu best security companies tunaangalia vigezo gani? Kitu ya kwanza ambayo through experience tunaangalia transport system, yeah, ambapo ni gari ambazo zitawachukua kuwatoa accommodation mpaka kazi, kuwachukua kazi, kuwarudisha accommodation. Kama transport system haiko sawa, mutapitia ama utapitia changamoto kubwa sana, sababu gari inaweza kuwa ni mbovu, ikifika katikati hapo inaenda inakwama, munakuwa stranded hapo kwa barabara kama like 1 hour ama 30 minutes mkisubiri gari ingine ya kuja kuwachukua kuwapeleka. Kwa hivyo kama transport system iko sawa, nyinyi mnatoka tu accommodation, mnaingia ndani ya gari cha mpaka kazi, mnapiga kazi, mkimaliza gari inakuja kuwachukua inawarudisha accommodation. Kitu ya pili ni accommodation yenyewe sasa, ile accommodation ama pale mahali ambapo utakuwa unaishi. Kuna kampuni nyingine accommodation zao ziko very in bad state, yani haziridhishi usafi. Tukilongelea kuhusu usafi ama hata zile room unaweza pata mko watu kama ni sita kwa room moja, na pia huku hii nchi ni desert, kwa hivyo joto huku huwa linakuwa liko juu sana, temperature zinaenda kama sahii ni msimu wa joto, kama AC hakuna, hamwezi mkalala pale ndani ya room wakati huu. Wale watu ambao wako Gulf wanaweza wakakubaliana na mimi, sahii hauwezi ukalala bila AC. Kitu nyingine ambao ni muhimu sana, tunaangalia leave vacation. Tuseme kama umeapply vacation, kuna kampuni nyingine huwa zinasumbua sana katika kukupatia vacation kwenda nyumbani. Tuseme umeapply unataka kwenda October, wanakuambia wewe utaenda January next year. Haziko yani, katika process kama hiyo haiko seamless yani, hauko sure, hata wewe mwenyewe hauko sure kama nikiapply Oktoba nitaenda hiyo Oktoba. Unaweza waambiwa wewe utaenda Disemba, unaona, ama hata ukarushwa next year, vitu kama hivyo. Alafu kuna kitu nyingine muhimu sana, kuna kampuni nyingine haziko na connection kubwa hapa Qatar. Kwa hivyo kama kuna location ambayo mlikuwa mnaenda mnafanya kazi, alafu hiyo contract iishe ya hiyo location, hiyo kampuni haiwezi ikawa absorb ama haina connection ya kutafuta kazi mahali kwengine mukaendelea, munajikuta munaambiwa sasa nyinyi hatuna kazi, munarudishwa nyumbani. Kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanafanya kazi vizuri, lakini inafikia mahali ile contract sasa ama ile location ambayo walikuwa wanafanya kazi inaisha. Unaona, ikishaisha ile location, ni jukumu la kampuni kuwachukua kuwapeleka location nyingine na waendelee na kazi. Lakini sasa unakuta kampuni haiko na ile, yani haiko na kazi nyingi, unakuta ile wale watu ambao walikuwa wanafanya katika hiyo location wanaambiwa sahii ni kwenda nyumbani. Unajua katika Hii maisha information ni very important sana. Kwa hivyo kama labda uko na visa yako pale, uko nayo mkononi na imeandikwa jina ya kampuni, lazima pia ufanye utafiti, uulizie hii kampuni iko vipi, accommodation ni vipi, transport ni vipi, vacation. Je, kama location imeisha naweza nikaabsorbiwa upande mwingine? Kuna kampuni hata ukiwa unataka kugeuza kazi tuseme, wanakataa kukupatia ile NOC. Kwa hivyo nataka nikutajie majina ya kampuni za security ambazo hizo kidogo ziko na nafuu. Kampuni ya kwanza ni inaitwa Al Sraya Security Services, Triple S SSS. Hiyo ni kampuni ya kwanza ambayo ni nzuri. Kama uko na visa ya hiyo kampuni usiwe na wasiwasi sana, japo changamoto ziko ndogo ndogo hapa na pale, lakini kama uko na visa ya hiyo kampuni, wewe chukua bagi yako, panga kila kitu chako, ingia ndani ya ndege, njoo Qatar. Sawa. Kampuni ya pili inaitwa Taisir Security Service. Taisir Security Service, hiyo pia ni kampuni nzuri. Nyingine inaitwa Qatar Security and Guarding Services. Hiyo ni QTRS. Hiyo pia ni kampuni nzuri. Kuna European Guarding and Security Service, hiyo ni kampuni nzuri pia. Kwa hivyo ukipata visa imeandikwa European Guarding Security Service, wewe chukua bagi, panda ndege, njoo uje upambane. Kuna kampuni inaitwa Allied Security Service Company. Kuna nyingine inaitwa Falcon Eye Security Service, hiyo pia ni kampuni nzuri, Falcon Eye. Kuna nyingine inaitwa Absolute Security Service. Kuna Wekaya Security Service Group. Kuna kampuni inaitwa Al Hussein Security Services. Kuna pia G4S ni kampuni nzuri. Ni kampuni ambazo zimedumu. Unajua kuna kampuni inafunguliwa baada ya miaka inaenda inakufa ama inashindwa kuoperate, lakini hizi ni kampuni ambazo ziko on, zina run to date. Kama visa yako iko na any of these companies ambazo nimetaja, chukua bagi, panda ndege, njoo Qatar, tuje tupambane.